Wa Ta'ala. Si tarawih, si tahajjud, si sala za dhuha, si kuishi na mayatima, si wajane, si watoto wadogo, si vizee, zote ni neema kubwa hizi ambazo yeye alikuwa ashughulike nazo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini kashindwa. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum. Mwenyezi Mungu atuepushe na hapo. Msiwe kama wale ambao nasullaha, wamemsahau Mwenyezi Mungu, taraka awamirahu, wameacha makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu asema fa ansahum anfusahum, akawasaulisha nao nafsi zao. Anaishi tu, ana ratiba zaidi ya 13 za maisha tu. Ana duka la mbatata, ana duka la magodoro, ana duka la sukari, ana duka la baskeli, ana duka la ungangano, ana zaidi ya 16 ratiba za maisha tu. Nenda kamuulize una mipango gani? Mola wako anasema ya ayuhalladhina amanu taqullaha waltandhuru nafsu, nafsi tazame, ma qaddamat lighad, yale aliyotanguliza kwa ajili ya kesho itazame, anafanya nini, anatanguliza nini? Utamkuta anakuambia sina swali sala tano, na swali sala tano. Mbona husemi mimi sina uza duka la mbatata moja tu likana kutosha? Lakini una minyororo mingi ya kutafuta haya maisha, lakini kuyatengeneza maisha ya kweli, sheitani katukaa kama kwamba hatufahamu aliyemuumba sheitani. Anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Wenzetu wanatupunja waliopewa neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako umra sasa hivi kwenye nyumba tukufu, wameacha yote haya na wameondoka hapa hapa, wako umra. Mimi na wewe hatuna uwezo wa umra. Umra wetu sala ya dhuha, si ndio tunavyofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, atalipwa mtu thawabu za hija tammatan tamma, kakariri thalatha marati Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sala ile ya dhuha ambayo unakuta watu saa 2, saa 2 nusu, 3, 4, 5 nusu inasaliwa, hujawahi kusali mpaka Ramadhani inaondoka. Ndugu yangu we, wakumbushaji wanakumbusha kila siku, lakini biashara zaidi ya 7 sasa hivi ushafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hujajipangia walau dakika 10 au 5 za kuwa unazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa.